Kupokeza mji wa Nakuru cheti rasmi ya kuwa jiji hii leo. Rais ataandamana na kinara wa ODM Raila Odinga katika hafla hiyo. Hatua hii inakuja baada ya usimamizi wa mji huo ukiongozwa na Gavana Lee Kinyanjui kufanya maombi rasmi ya kupandisha mji huo kuwa jiji. Baada ya bunge kupitisha ombi hilo, Rais Uhuru Kenyatta aliidhinisha ombi hilo. Kenya sasa itakuwa na miji minne mikubwa ikiwemo Mombasa, Nairobi, Kisumu na Nakuru. Lameka Ungo ametayarisha taarifa hiyo.
Ni siku ambayo imekuwa ikingojea kwa hamu na gamu na wakazi wa Nakuru, huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kupokeza cheti rasmi cha kupandisha mji wa Nakuru kuwa jiji hii leo. Rais ataandamana na kinara wa ODM Raila Odinga katika hafla hiyo itakayohudhuriwa na viongozi pia kutoka kaunti hiyo ya Nakuru na viongozi wakuu serikalini. Kenya sasa itakuwa na miji minne mikuu ambayo ni Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru. Sasa usimamizi wa mji huo ukiongozwa na Gavana Lee Kinyanjui ulifanya ombi rasmi ya kupandisha mji huu kwa jiji katika bunge la kitaifa miezi kadhaa iliyopita. Bunge lilipitisha ombi hilo na baadaye Rais Uhuru Kenyatta akaidhinisha ombi hilo. Mji wa Nakuru umejulikana kwa miongo kuwa mji msafi zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki, huku mji huu ukijivunia mbuga ya wanyama iliyo pembezoni mwa jiji na ziwa la Nakuru ambalo haswa hujulikana kuwa makazi rasmi ya ndege aina ya flamingo ambayo huvutia watalii wa humu nchini na hata wa kimataifa. Mji huu umepiga hatua ya miundo misingi kama vile ujenzi wa barabara na kituo cha magari katika hatua ya kudhibiti msongamano wa magari. Kupitia kwa ugatuzi, serikali ya kaunti hii imefanya ujenzi wa hospitali ya rufaa na mafunzo ambayo itapiga jeki huduma za afya. Mbali na hayo, la muhimu ni kugundua kwamba mji huu una sehemu kubwa ya kufanya upanuzi wake hata katika siku za usoni. Mji huu pia utakuwa katikati mwa miji ya Mombasa, Nairobi na Kisumu, hali ambayo itauwezesha kunawiri kibiashara. Hata hivyo, swala hili la kupandisha mji huu lilipokea pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa na weledi wa kuratibu miji, huku wakitilia shaka.